Kama ulipata nafasi ya kutazama mchezo wa Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sukari dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Hando akiwa mabingwa watetezi wa ligi kuu hapa nyumbani Tanzania, na kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni moja kati ya mchezo mgumu mzuri wa kuvutia ambao kwa kiasi kikubwa mpaka sasa kwa michezo ambayo imeshakwisha kuchezwa unaweza ukaupa credit ya kuwa mchezo bora pia wa ligi kuu kwa michezo yote ambayo imechezwa raundi ya kwanza na ya pili pia kwa sasa hivi, ukiwa ni moja ya mchezo uliokuwa wa kuvutia, piga ni kupige, wa nguvu, akili, kila kitu kilitumika kuna uwanja Jamhuri pale Morogoro kwa kiasi kikubwa. Mwisho wa siku mchezo unamalizika 1-1, Simba 1 Mtibwa 1, Ghana alama 1, huku Simba pia kwa kiasi kikubwa ikiwa sio matokeo yaliyowafurahisha sana, lakini huo ndo mpira wa miguu tunaofahamu sisi ambao kwa kiasi kikubwa tunaofuatilia mpira hapa nchini. Kama ulipata wakati mzuri wa kutazama mchezo, basi tuchambue pamoja hapa, tuangalie yapi yaliyojitokeza, nini ambacho kilikuwa bora zaidi katika mchezo huo, nani alikuwa bora, nani alikuwa dhaifu kwenye timu, nani ambaye kwa kiasi kikubwa pia aliweza kupwaya kwenye timu mojawapo kati ya hizi mbili. Wanaume 22, sabu kadhaa zikifanyika, mbinu za makocha, lakini pia makosa mawili, magoli mawili. Yani Mtibwa alifanya kosa moja kupitia beki wao, lakini Aishi Salum Manula anafanya kosa moja la kwenda kuruka bila uhakika na anasababisha kuweza kusawazishwa goli dakika 46 kipindi cha pili, huku Simba goli lao lilifungwa dakika 45 kipindi cha kwanza kati kimalizika na kuelekea mapumziko. Lakini mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba walibanwa mbavu na kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 kwenye mchezo uliochezwa uwanja Jamhuri Morogoro, ambako uongozi wa Simba pia umesema kwa matokeo hayo yanaweza kuonekana si mazuri kwa kuwa ni sare, ila kutokana na mazingira ya miundombinu hamna namna ya kufanya. Simba ilianza kufunga bao lao pia kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni Septemba 12 kupitia kiungo wao Mzamiru Yassin Selembe dakika 45 ya mchezo aliweka kambani na kuhakikisha kwamba kitu kimekuwa sawa. Lakini mshambuliaji wa Mtibwa Sugar dakika 46 Boban Zingiratus ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa moto wa kuotea mbali kwa bao alilofunga la kichwa zuri sana. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema yaweza kuonekana matokeo sio mazuri sana kwa kuwa tumepata sare, lakini kupata points 4 away ugenini katika uwanja viwanja kama vile ni kitu cha kushukuru pia. Mchezo wa kwanza Simba ilishinda bao 2-1 mbele ya Ihefu uwanja Sokoine, na mchezo wa pili imekwama kusepa na alama 3 kama ilivyotokea pia kwa wapinzani wao Mtibwa Sugar kukwama uwanja Jamhuri Morogoro, uwanja wao nyumbani, na kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni matokeo ambayo hayakuwa yale nadhani ya kutarajiwa ama sio matokeo waliokuwa wameyapanga kuweza kuyapata. Kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikitazamwa na mchezo wenyewe. Kitu ambacho kilitokea ilikuwa ni mechi kubwa sana, mechi kali, timu ambayo pia kwa kiasi kikubwa mchezo ulisisimua kwa dakika zote 90. Bila shaka hii ni nafasi ama sifa ya mechi bora tangu kuanza kwa VPL msimu huu kwa michezo ambayo tayari imeshakwisha kuchezwa. Lakini kwa mara ya kwanza pia Sivan Van Broek alijaribu kuanzisha Miquissone pamoja na Morrison, idea yake behind kuondoa mchezoni katika katikati na kupeleka pembeni. Bali lake ni kwamba Mtibwa waligoma hilo na wakaforce mchezo uje katikati walipokuwa na idadi kubwa ya wachezaji ama watu, na hiyo pia iliweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuua kiungo ya wekundu wa Msimbazi Simba mara zote. Hata mwishoni mwa mchezo hali ilikuwa tete kweli kweli. Lakini kocha Zuberi Katwila ni kocha na mama ni moja kati ya makocha wachache ambao wana uthubutu wa kuipress Simba kwenye highline plan ya 4-2-3-1 ilionyeshwa na viungo wake watatu juu kuwa aggressive sana. Lakini Juma Nyangi pande kama wachezaji wa Mtibwa alikuwa na performance kali sana, yule anawezekana kando man of the match. Yeye alikuwa na role transition Mtibwa kwenye kukaba na kushambulia, alikuwa active kwa dakika zote 90 za mchezo. Kila alipokuwa likitajwa jina na mtangazaji wa mchezo alikuwa mara zote ukimsikia Juma Nyangi. Hakuna mpira wa Mtibwa ambao ulisogezwa ukafika kwenye eneo la karibia na 18 la Simba alafu akawa hajatajwa Juma Nyangi. Lakini umemuona yule striker wa Mtibwa anaitwa Hilika, hakufunga lakini ameondoka na credits kwenye pressing na kutunza mali, na yeye alikataa kabisa mawasiliano ama alikata mawasiliano kabisa na kina Onyango na Mkude. Simba iliteseka kwenye building up. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior amefanya kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika kwenye uwezo wake kuzuia kushambulia, lakini kuzuia na kushambulia, lakini tabu pekee aliyoipata Ilikuwa ni kutekelezwa ama kuweza kuachwa mwenyewe, kwa sababu ukimwangalia Morrison ambaye alikuwa anacheza upande wake alikuwa hakabi, na hivyo wakawa ni mzigo sana kwa upande wake. Lakini Salom Kanon na Isa Rashid Baba Ubaya amewafundisha mabeki wa pembeni jinsi ya kuwazuia Morrison na Miquissone, wapunguzieni pia eneo la kuwa na mpira, kuwa close kabisa. Plani ya Simba ilifia kwenye umakini wao. Aishi Salum Manula siku mbaya sana kazini, alifanya kosa ambalo pia hutegemei kufanywa na goalkeeper wa kariba yake. Good thing ni kuwa upande wa pili tumeshuhudia mikono mingine bora sana iliyochomoza. Yule kipa wa Mtibwa alikuwa kwenye kiwango bora sana, isingekuwa vile nadhani kulikuwa na namna nyingine ya kuizungumza. Lakini Mzamiru Yassin Selembe mapafu yake yanabaki kuwa silaha yake muhimu sana, na anaokota mipira chini, anaingia kwenye box na kufanya kazi ambayo ilitegemea ifanywe labda na mtu kama Chama katika role yake, lakini anafanikiwa kufanya hivyo kwenye mchezo ambao ulikuwa ni muhimu, unahitaji roho ngumu zaidi. Mabeki wakati wa Mtibwa walikuwa imara sana. Nafikiri wametoa somo zuri sana kwa Sivan kuelewa kuna nyakati Simba inahitaji plan ya kucheza na mastriker wawili ili kushinda mechi, tofauti na vile ambavyo labda amezoea kumchezesha striker moja na namzungumzia John Raphael Bocco. Mchezo kama wa Mtibwa wa jana nilikuwa naona nafasi kabisa ya two strikers, double strikers ambako angecheza John Raphael Bocco hata na Meddie Kagere, lakini pia tukumuona Chris Mugalu ambaye kwa kiasi kikubwa hata angekuwepo pia angecheza na John Raphael Bocco, wakatengeneza pacha ambayo ingeweza kuwasaidia kuwachanganya na kuweza kufanya mikimbio tofauti, sababu mkimbio wa John Raphael Bocco ni kama vile ulikuwa blocked dakika zote 90 za mchezo. Kila alipokuwa akigeuka alikuwa anafanikiwa mara chache sana kupiga mashuti, lakini mwisho wa siku ni kwamba ilionekana plani ya kocha Svan ya kumtumia striker moja, huenda mara nyingine tena atakuwa kujiongeza na kuona jinsi na namna ambavyo anaweza akaongeza hiyo role na ubunifu ambao unaweza ukatokea, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo aliingia Meddie Kagere hakubadilisha sana mchezo, lakini ilionekana mikimbio tofauti tofauti ikiwemo rafu na adhabu za hapa na pale ambazo pia alikuwa akifanyiwa Meddie Kagere katika maeneo ya karibu. Maana inaonekana kama angekuwepo muda mrefu ni miongoni mwa striker wasumbufu. Amekuwa ni mfungaji bora misimu miwili mfululizo. Baadhi ya watu pia wanalalamika, nadhani yasiwe malalamiko bali liwe ni ushauri kwa kichi ambacho kinaonekana. Kuna michezo na michezo ambayo inastahili kuwa na double strikers tofauti ambavyo kocha amekuwa akitumia kwa siku za hivi karibuni. Nafasi ya kuweza kuiachia maoni yako hapa, karibu sana, kisha na changia maoni yako, niko tayari kuweza kuangalia kile ambacho umekiandika, lakini pia mtazamo wa kwako wewe kwenye mchezo. Ulikuwa unaona mchezo aina gani? Kocha alistahili kufanya nini? Baadhi ya wachezaji pia ambao hawakuwepo, nadhani nani ambaye angestahili kuwepo kwenye mchezo husika? Kiwango cha Morrison kwako umekionaje? Nini ambacho unadhani kila let down kwenye michezo miwili hii ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Ikianza ni Ihefu hakuperform vizuri sana, lakini pia mchezo dhidi ya Mtibwa nao pia hakuonekana kwenye kiwango kizuri sana. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie kongole na shukran sana pia kuhakikisha kwamba uko na sisi kwenye nyakati zote, pia kwenye kupata taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kutakia wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania.